Dawa au supplement ambazo zinakuwa na vitamini hizi basi zinaweza zikakusaidia wewe kuweza kuondokana na changamoto hiyo ambayo uko nayo ya hormone imbalance. Wanawake wengi wamekuwa wakiteswa na changamoto ya hormone imbalance. Kama hujafahamu, basi kwenye clips au video ambazo zimepita tumeweza kuelezea dalili za hormone imbalance. Kwa hiyo kama una hormone imbalance, hakikisha utumia dawa na supplement zenye vitamini hizi na madini haya kuweza kuondokana na changamoto hiyo. Madini namba moja ni madini ambayo tunasema ni zinki. Tumia zinki zaidi itaweza kusaidia kuondokana na changamoto ya hormone imbalance. Lakini pia tumia vitamini B6. Vitamini B6 ni nzuri sana kuweza kuondokana na changamoto hiyo ya hormone imbalance. Lakini pia vitamini nyingine ni vitamini E. Vitamini E ni muhimu sana. Vitamini E na vitamini D ni muhimu sana kuweza kufanya wewe kuondokana na changamoto ya hormone imbalance moja kwa moja. Lakini mwisho ni kutumia supplement au dawa zenye magnesium zaidi. Madini ya magnesium itaweza kusaidia kuondokana na changamoto ya hormone imbalance.